Tabora, karibu Toronto.
Mtazamaji wa Toronto Online TV, kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika kipindi chetu cha Yajue Maajabu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo tumepata nafasi ya kutembelea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini, maeneo ambayo inasadikika kuna chemchemu ambayo haijawahi kukauka, haijawahi kukauka miaka na miaka.
Wala.
Chemchemu hii inaitwa ni chemchemi ya Mkolooni. Tunaambiwa maji haya kwa wenyeji wa eneo hili ni maji mazuri, ni maji masafi ambao wenyewe wanayaamini, na mtu anapokuwa na kiu, anapohitaji kutumia maji yako matumizi ya nyumbani, anafunga safari kutoka kule alipo, anakuja kwenye eneo hili, anachota haya maji kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani.
Haiwezi kuwa ya moto hata siku moja.
Lakini kikubwa ambacho wenyeji wa eneo hili wametuambia, hata liwake jua la aina gani, haya maji hayawezi kuwa ya moto. Siku zote utayakuta ni maji ya baridi yaliyotulia zaidi ya maji ambayo yako kwenye mtungi. Tunaambiwa kabisa kwamba maji haya utakapoyatoa katika chemchemi hii na kuyahifadhi kwenye mtungi, kwenye ndoo au kwenye geleni wao wanavyosema, baada hata ya mwezi, miezi miwili, huwezi ukakuta utelezi wowote kule chini, wala maji yenyewe hayana utelezi wala utando wa aina yoyote.
Hata yako vile vile, wala utandu utandu.
Sasa tunasema haya ni maajabu, na hapa inatakiwa uwe makini kidogo, kwa sababu haya mawe yamekomaa kwa sababu ya haya maji. Sasa mimi cha kwanza nilipofika, kwanza nilikuwa nafikiri eneo hili huku ndani kuna pampu ambayo inasukuma haya maji, kwa maana ukiangalia hapa kwa kweli kasi hii ni kubwa kiasi kwamba unaweza ukafikiri ni pampu ambayo inasukuma haya maji, lakini tunaambiwa kwenye huu mlima na huu mwamba ambao unaonekana huku, haya maji yote yanakusanyika kwenye hili eneo hapa na yakatengenezewa mfumo huu, na mwisho wa siku sasa yakawekwa mabomba matatu.
Mwamba.
Lakini kwa hapa tunaona kuna bomba la kwanza hili hapa nalo linatoa maji kwa kasi nzuri, lakini kuna lingine liko hapa chini. Kwa kweli tunasema hizi ni neema ambazo Mwenyezi Mungu ameijalia nchi yetu ya Tanzania, hususan kwa wakazi wa mkoa huu wa Kilimanjaro, eneo hili la Moshi vijijini. Sasa chemchem hii unapokuja kuchota maji, kama unahitaji maji yako ya kunywa, una kiu, muda huu umekuja na kikombe chako. Wale wa mjini tunaelewa, wakati mwingine unakuja unataka uchote kwa haraka na kunywa, lakini kuna utaalamu wa kuyachota haya maji. Unapofika eneo hili na kikombe chako, unatakiwa unakitumbukiza kama unavyoona hivi, alafu baadaye unakigeuza kuelekeza kwenye mdomo wa maji yanapotoka, yani kwenye yale mabomba. Mwisho wa siku unapata maji ambayo ni mazuri kabisa, unakunywa, lakini unaweza ukayatumia kwa matumizi mengine yoyote ile. Kwa hiyo hii ni fursa ya sisi wenyewe ambao tumepata nafasi leo ya kutembelea eneo hili, na maji kama unavyoona, mfereji huu unapeleka maji sehemu mbali na kuwafikia wakazi wa eneo kubwa katika eneo hili.
Mbali mbali,
Kwa hiyo sisi tunasema hii ni neema, na wakazi wa eneo hili kwa kweli wanafaidika sana. Na sasa mimi ngoja nichote ya kwangu nipate baraka hizi za Moshi. Kwa kweli ni mazuri sana, safi. Na mimi nakukaribisha siku moja upate nafasi uje ujionee mwenyewe maji ya baridi kama yako kwenye friji, lakini friji lenyewe ni hili, uasilia na ubaridi wake umo humo ndani.
baridi.
Asante na karibu tena.
Nimeweza kupata fursa ya kuja kutembelea chanzo cha maji kama tunavyokiona hapa mbele, na mikoa ambayo nimebahatika kupita hususan mkoa wa Dodoma, Tanga, sijawahi kuona chemchem kama hii. Chemchem ya aina yake na chemchem ni ya kipekee sana, kwa sababu baadhi ya mikoa mingine huwa kuna chemchem ambazo zinatokea wakati wa mvua na hutoweka wakati wa kiangazi. Hii chemchem ni moja ya kivutio cha watalii, ni moja ya kitu ambacho kinaweza kaingizia serikali pato lake kupitia watalii. Vyanzo kama hivi hapa tuviweke katika maonyesho mbalimbali ikiwemo onyesho la Royal Tour ama kwenye chaneli yetu ya Safari Channel. Kwa maana hiyo tunaweza tukachochea au tukahamasisha utangazaji wa vivutio kama hivi ambavyo vipo mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na Four Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.